Rais Joe BIDEN ana miaka 3 na miezi 7 zaidi ya rais wa zamani Donald TRUMP, lakini katika mdahalo wao wa Alhamisi uliorushwa kupitia CNN, pengo kati ya mgombea huyo mwenye umri wa miaka 81 na mpinzani wake mwenye umri wa miaka 78 limeonekana kuwa kubwa zaidi. Kabla ya Alhamisi jioni, Wamarekani wengi walikuwa wameelezea wasiwasi wao kuhusu umri wa Joe BIDEN na uwezo wake wa kushika madaraka. Kusema kwamba mjadala huu haukutoa majibu ya kuridhisha kuhusu wasiwasi huo kunaweza kuwa ni kupunguza hali halisi ya mwaka huu. Rais huyo aliingia kwenye mdahalo akiwa na matarajio ya chini na alikuwa akijikanyaga sana. Alikuwa hana uchangamfu na alikuwa anazungumza bila mwelekeo, pia hakuwa na uwazi. Takriban katikati ya mdahalo, kampeni ya BIDEN iliwaambia waandishi wa habari kuwa rais alikuwa akipambana na mafua, jaribio la kuelezea sauti yake kukwaruza kwaruza. Hilo linaweza kuwa kweli, lakini pia lilisikika kama kisingizio. Kwa dakika 90, mara nyingi Joe BIDEN alikuwa mwenye hali ya kutojiweza, hasa mapema jioni. Baadhi ya majibu yake hayakuwa na maana kabisa. Kwa mfano, wakati BIDEN alipokuwa akijumauma juu ya swali kuhusu deni la taifa, akijaribu kuelezea faida za kuongeza kodi kwa matajiri, baada ya kupoteza mwelekeo wake wa mawazo, alihamisha mada na kuelezea kitu kingine kabisa. Hatimaye tumeshinda Medicare, alisema.
Making sure that we continue to strengthen our healthcare system, making sure that we're able to make every single solitary person eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with, look, if we finally beat Medicare.
Thank you, President BIDEN. President TRUMP?
Kwa wakati huo, TRUMP alikuwa ameelekeza macho yake kwa Rais BIDEN na midomo yake ikiwa imekunjwa kwa sehemu kubwa ya jibu hilo lisiloeleweka na la kujikongoja. Alijikunyata wakati fulani, lakini TRUMP kisha alifanya jambo lisilo la kawaida kwa BIDEN. Alijibu kama mwanasiasa wa kawaida. Kweli yuko sahihi, alishinda Medicare, alisema TRUMP, aliishinda hadi kufa. Kisha aliendelea akilalamika kuhusu sera ya uhamiaji ya BIDEN. Mkurugenzi wa mawasiliano wa zamani wa BIDEN, Kate Bedingfield, alihojiwa na CNN mara baada ya mdahalo huo na alikuwa muwazi. Hakuna njia mbili kuhusu hilo. Huo haukuwa mdahalo mzuri kwa Joe BIDEN, alisema. Alisema swala lake kubwa lilikuwa ni kuthibitisha kwamba alikuwa na nguvu na ustahimilivu na hakuweza kufanya hivyo. Kadri mdahalo ulivyokuwa ukiendelea, kama bondia aliye kwenye hali ya kutojiweza, BIDEN alianza kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya mpinzani wake katika jaribio la kubadilisha mwelekeo. Baadhi ya mashambulizi hayo yalifanikisha na kumfanya rais huyo wa zamani kujibu kwa hasira. Mada za kwanza zilizoulizwa na waendeshaji wa mdahalo huo wa CNN zilikuwa ni kuhusu masuala muhimu kwa wapiga kura ya uchumi na uhamiaji, ambayo kura zinaonyesha Wamarekani wanamwamini zaidi Donald TRUMP. Hata hivyo, kulifanya tatizo kuwa baya zaidi kwa Rais BIDEN. Sijui alichosema mwishoni mwa sentensi hiyo na sidhani kama yeye anajua pia, TRUMP alisema baada ya jibu lingine la BIDEN. Kauli hiyo inaweza kuwa iliweka muhtasari wa usiku huo. Rais huyo wa zamani kwa kiasi kikubwa alionyesha kuwa na nidhamu na ustadi. Aliepuka aina ya usumbufu na ukali uliodhuru onesho lake la kwanza la mdahalo mnamo mwaka 2020 na kugeuza majadiliano kuwa mashambulizi kwa rekodi ya BIDEN kila inapowezekana. Alirudia mara kadhaa madai ambayo hayakuwa na ukweli na uongo wa wazi, lakini BIDEN kwa kiasi kikubwa hakuweza kumweka kwenye kona juu yao. Wakati mada ilipogeukia utoaji mimba, kwa mfano, rais wa zamani alihamisha mara kadhaa umakini kwa kile alichosema kuwa ni msimamo mkali wa Democrats. Alidai kimakosa kwamba Democrats wanaunga mkono utoaji mimba baada ya watoto kuzaliwa. Utoaji mimba ni swala ambalo limeonekana kuwa udhaifu kwa TRUMP na kwa Republicans kwa ujumla tangu kubatilishwa kwa Roe v. Wade, ambayo ilikuwa inalinda haki ya kikatiba ya utoaji mimba na mahakama ya juu mnamo mwaka 2022. Lakini mashambulizi ya BIDEN katika eneo ambalo angeweza kupata pointi hayakufanikiwa kabisa. Limekuwa jambo baya sana ulilofanya, alisema Rais BIDEN. Muda mfupi baada ya mdahalo kumalizika, makamu wa rais Kamala Harris alikiri kwamba rais alikuwa na mwanzo wa polepole, lakini alisema kuwa alimaliza kwa nguvu.
Huo ni mtazamo wa matumaini mno, lakini ni kweli kwamba Biden alijimudu kadri mdahalo ulivyokuwa ukiendelea. Katika mstari mmoja wa kukumbukwa, Biden alibainisha hatia ya Donald Trump juu ya mashtaka yaliyotokana na uhusiano wa kimapenzi unaodaiwa na nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels, na kusema rais wa zamani alikuwa na maadili ya paka wa mtaani. "Sikufanya mapenzi na nyota wa filamu za ngono," Trump alijibu kwa ukali.
Number three, the crimes that you are still charged with, and think of all the civil penalties you have. How many billions of dollars do you owe in civil penalties for molesting a woman in public, for doing a whole range of things, of having sex with a porn star on the night while your wife was pregnant? I mean, what are you talking about? You have the morals of an alley cat.
Give you a minute, sir.
I didn't have sex with a porn star, number one.
Trump pia alionekana kuwa mwenye hali ya kujihami alipozungumzia majibu yake kwa shambulio la Januari 6 kwenye jengo la Capitol, Marekani. Hapo awali alijaribu kugeuza swali kuhusu jukumu lake katika vurugu za Capitol kuwa hukumu ya rekodi ya Biden, lakini wakati huu rais hakumruhusu kuachia. Aliwahimiza watu hapo kwenda Capitol Hill. Alikaa hapo kwa saa 3 wakati wasaidizi wake walimwomba afanye kitu, alisema Biden. Hakufanya kitu chochote. Rais huyu wa zamani pia aliepuka mara kadhaa na kukwepa alipoulizwa kama atakubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2024. Kazi muhimu zaidi kwa Biden usiku wa Alhamisi ilikuwa ni kuweka wasiwasi wa wapiga kura kuhusu udhaifu wake mkubwa, umri wake, na kugeuza uchaguzi kuwa kura ya maoni kuhusu Trump. Biden ameshindwa kufanya hivyo. Miaka 4 iliyopita, mdahalo wa kwanza wa uchaguzi mkuu wa mzunguko ulikuwa fujo kwa Trump, ambaye alimwingilia mara kwa mara Biden na kupiga kelele juu ya uendeshaji wa mdahalo. Ikiwa sio somo lililojifunza, basi sauti yake huko Atlanta ilikuwa ni marekebisho yaliyokusudiwa kufuta kumbukumbu ya utendaji huo wa fujo na usio na mwelekeo. Mbali na udhaifu wa kimwili wa Biden usiku wa Alhamisi, sauti iliyomwangusha, mwonekano uliopungua na uso uliogawanyika kwenye skrini ambao ulisambazwa sana mtandaoni, haikuwa wazi baada ya dakika 90 ni malengo gani aliyokuwa nayo alipoingia jioni. Tofauti na mikutano yao ya kwanza miaka 4 iliyopita, wakati Biden aliweka rekodi ya Trump chini ya darubini na kutoa maono mazuri zaidi kwa nchi, ujumbe wake Alhamisi ulikuwa umechanganyikiwa na sio tu kwa shida zake kumalizia alichotaka kusema. Biden alikuwa wazi mwenye kujihami usiku mzima, lakini hilo lilitarajiwa kwa sababu yeye ni rais aliyepo madarakani. Lakini ufafanuzi wake wa rekodi yake mara nyingi ulikuwa ndani ya undani wa sera za muhula wake wa kwanza na ukashindwa kuibua picha ya Joe wa tabaka la kati aliyoiunda kwa miaka mingi. Mashambulizi yake kwa Trump pia yalikuwa hayako sawa, na alijitahidi kuangalia ukweli wa uongo wa rais wa zamani, tayari aliyokuwa yamerudiwa kwa miaka. Katika swala kubwa zaidi kwa Democrats, utoaji mimba, Biden alijikongoja. Wakati mwingine majibu yake yalikuwa yamezama kwenye takwimu ambazo zilikuwa ngumu kufuata, kama vile mzozo huu juu ya kupunguzwa kwa kodi kwa matajiri kwa rais wa zamani. Kile kilichowasilishwa Alhamisi, hata hivyo, hakikutuliza wasiwasi kuhusu uwezo wa Biden kuendelea kupambana. Kiliwaacha wapiga kura wakiwa na wazo lisilo wazi kuhusu kile anachokipigania. Katika mdahalo huo, mkakati wa Biden wa kushambulia mara kwa mara ulikuwa ni kutumia mistari ya kipekee kumkosoa Trump. Baadhi ya mistari ilikuwa ya kawaida kwa Biden. Kila kitu alichosema ni uongo, kila kimoja, alimshambulia rais wa zamani wakati mmoja. Katika mstari mwingine alisema, sijawahi kusikia upuuzi mwingi hivi maishani mwangu. Na katika sehemu yenye mwanga kwa Biden, rais alisisitiza ripoti ya mwaka 2020 ya The Atlantic kwamba Trump alikuwa amewaita wafu wa vita wa Marekani wapumbavu na walioshindwa. Alimtaja mwanawe Beau ambaye alikufa kwa saratani ya ubongo baada ya mwaka mmoja huko Iraq, ambapo alikabiliwa na moshi wa sumu. Mwanangu hakuwa mpumbavu, wewe ni mpumbavu, wewe ndiyo mshindwa, alisema Biden. Kingine katika mdahalo huo, hakuna shaka kwamba Trump angeendesha vita huko Gaza tofauti sana na Biden. Lakini kivipi? Ruhusu Israel kumaliza kazi, alimwambia Biden, pendekezo likiwa kwamba rais amefanya mengi kuizuia serikali ya Israel na mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Trump hakusema kama angeunga mkono taifa la Palestina, lakini alisisitiza kuwa shambulio la Hamas la Oktoba 7 ndani ya Israel halingetokea ikiwa angekuwa ikulu wakati huo. Alisema pia kwamba Biden amekuwa kama Mpalestina, lakini hawampendi kwa sababu yeye ni Mpalestina mbaya. Hiyo labda ilikusudiwa kama dhihaka kumwonyesha Biden ni mtiifu mno kwa Wapalestina, lakini pia hana uwezo wa kupata heshima yao.
BIDEN hakuwa na mengi ya kutoa mwenyewe, alisifia tu ushirikiano wa karibu wa Marekani na Israel na alisisitiza kuwa Marekani inatoa kwa Israel silaha zote wanazohitaji na wanapozihitaji. Ikiwa alikuwa akiwinda kura za wanaharakati, hapo nadhani hakuwa na mengi ya kuvutia. Katika hatua nyingine, wapiga kura waliosajiliwa ambao walitazama MDAHALO huo kati ya wagombea hao wanasema kwa asilimia 67 dhidi ya 33 kwamba TRUMP alifanya vizuri zaidi, kulingana na kura ya maoni ya haraka ya CNN ya watazamaji wa MDAHALO iliyofanywa na SSRS. Kabla ya MDAHALO, wapiga kura hao hao walisema kwa asilimia 55 dhidi ya 45 kwamba walitarajia TRUMP kufanya vizuri zaidi kuliko BIDEN. Matokeo ya kura hii yanaonyesha maoni ya MDAHALO tu miongoni mwa wapiga kura walioangalia na hayawakilishi maoni ya wapiga kura wote. Lakini matokeo haya ni mabadiliko kutoka mwaka 2020 wakati watazamaji wa MDAHALO walipomwona BIDEN akifanya vizuri zaidi kuliko TRUMP katika mijadala yao ya uraisi. Asilimia 57 ya watazamaji wa MDAHALO Alhamisi usiku walisema hawana imani kubwa katika uwezo wa BIDEN kuiongoza nchi, na asilimia 44 walikosa imani kwa TRUMP kufanya hivyo. Nambari hizi hazijabadilika sana kutoka kura iliyochukuliwa kabla ya MDAHALO, ambapo asilimia 55 wapiga kura hao walisema hawana imani kwa BIDEN na asilimia 47 walikosa imani kwa TRUMP. Hakuna mgombea aliyepata alama za juu kwenye kipimo hiki, lakini wakati asilimia 36 tu ya watazamaji wa MDAHALO sasa wanasema wana imani kubwa kwa uwezo wa TRUMP kuongoza nchi, ni asilimia 14 tu wanasema hivyo kwa BIDEN. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.